Mambo vipi mtazamaji wa Mbayu TV, nikukaribishe tena kwenye Sports Report ambazo zinakuja kila wakati kila saa. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikiwa namaanisha Instagram, kule tunapatikana kama Mbayu TV, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Mbayu TV. Usiache kutufuatilia huko kwa sababu kuna habari kem kem ambazo tunakuletea kila siku, na mwanamichezo wako Shivo yupo hapa kukupatia stori za kila siku. Lakini vile vile nikukumbushe tu kwamba Sports Weekend na yenyewe huwa inaruka kila siku za Jumapili, tumekuwekea pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini vile vile ukitembelea pale kwenye YouTube yetu utaikuta tumekuwekea round up nzima ya Sports Weekend ambayo tumeongelea masuala yote yanayohusiana na michezo ndani ya wiki nzima. Kikubwa tu ni kukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kusubscribe, ya kucomment, kushare, kulike. Hakikisha kwamba wewe pamoja na marafiki zako wote habari hizi za kimichezo zinawafikia. Basi wataarifu wenzako, waambie kwamba Mbayu TV kumenoga. Sina la ziada zaidi ni kusogezee tu habari ambayo imetufikia, ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na wazungumzia wanalunyasi. Wamekuwa wakiendelea na sajili zao mbalimbali za kujiandaa na ligi kuu ya msimu wa 2024-25, msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara ambao unatarajiwa kuzinduliwa mwezi wa 8. Habari za usajili ama tetesi za usajili kutokea kwa wanalunyasi Simba ni kuhusiana na usajili wa nyota wa mchezo anatokea katika taifa la Ivory Coast huko Abidjan. Simba Sports Club imethibitisha kuinaza saini ya mlinzi wa kati Karaboue Chamou, raia wa Ivory Coast kutokea klabu ya Racing Club de Abidjan huko Ivory Coast kwa mkataba wa miaka miwili. Mchezaji huyo amesainiwa Simba na atachukua mkataba ama kandarasi, amesinya kandarasi ya kusalia ndani na wekundu wa Msimbazi ndani ya miaka miwili. Karaboue ana urefu wa takriban futi 6.2, ni mrefu kwa kweli. Tunaweza tukasema kwamba ndio yule striker ambaye tulikuwa tunaambiwa kwamba ama ni yule mlinzi ambaye tulikuwa tunaambiwa na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally kwamba kuna mlinzi atakuja akiambatana na striker ambaye ana urefu ambao atakuwa anafunga tu magoli. Tunaona Simba wameamua kujiimarisha kwenye sekta ya ulinzi, na lengo kubwa ni kutafuta wachezaji ambao wana urefu ama kimo kirefu ambacho kitawasaidia katika masuala mazima ya ulinzi. Tunaona lakini vile vile kwenye upande wa striker wamesema kwamba kuna striker ambaye atakuwa na urefu ambao utawasaidia, lakini mchezaji huyo mlinzi huyo kwa taarifa ama takwimu ambazo nimemfuatilia, yuko vizuri kwenye kucheza mipira ya juu, lakini vile vile ana uwezo mzuri sana wa kuzuia pamoja na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo Simba hapa naweza kusema kwamba wameweka karata yao sehemu nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia katika eneo la ulinzi ameondoka Enoch Inonga Baka ambaye ameondoka msimu huu. Hivyo wanatafuta mchezaji ambaye anaweza akafit kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni chaguo sahihi sana kwa wana Simba, ni chaguo sahihi sana kwa wana Lunyasi, kwa mchezaji huyu kutokea kule Abidjan Ivory Coast kuja kuisaidia timu hiyo ya Simba. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunakuletea habari kemkem za usajili. I go by the name EZLA Mr. Featherweight, na hizi hapa ni ripoti ambazo nimekuletea kutoka mitaa ya wanalunyasi kule Msimbazi.